Tabia ambayo imejijenga na imeanza kuota mizizi ya jeshi la polisi, hasa kupitia mkuu wa jeshi la polisi IGP Sirro, la kuvunja katiba na kuvunja sheria. Imeonekana kwa jeshi la polisi na kwa kamanda Sirro ni kitu cha kawaida kabisa. Na naomba ndugu zanguni leo tuzungumze kisha tushauriane ili tuweze kuelewana, ili tuweze kupeleka huo ujumbe kwa Watanzania ukiwa umeeleweka. Sasa ni wapi tunaanzia? Wote mnafahamu kupitia vyombo vya habari na nyewe wanahabari mlizungumza naye Sirro wakati wiki iliyopita ametoka Rwanda, akaongea na vyombo vya habari, akawa anaeleza kitu anachosema ni mambo aliyejifunza kule. Akawaeleza kwamba amejifunza kule Rwanda, wana jeshi la polisi linapitia kuona kwenye madrasa, kuona kwenye Sunday school wanafundisha nini, na yeye anasema anakusudia kuleta huo utaratibu Tanzania ili jeshi la polisi liweze kwenda makanisani likaangalie vijana wanafundishwa nini, na liweze kwenda misikitini likaangalie kwenye madrasa wanafundisha kitu gani. Kwa maneno yake anasema anataka aone kama mambo yanayofundishwa yana uzalendo au la. Kwa maana yake, kwa maoni ya Sirro, anataka kwenye madrasa badala ya kufundisha neno la Mungu wafundishe uzalendo. Maana yake kwa mtazamo wa Sirro, anataka kwenye makanisa badala ya kufundisha neno la Mungu kwa watu wa kipaimara, kwa watu wa komunyo ya kwanza, kwa watu wa ubatizo, wafundishe uzalendo. Ndio anachotaka kusema Sirro. Sasa haya ni maneno ya Sirro, lakini tunayo katiba, na nachoshangaa kikubwa ambacho lazima tujiulize, Sirro anasema aliambiwa na polisi wa Rwanda wanachofanya. Sirro ni mwanasheria, hajatuambia kama aliwauliza wale polisi wa Rwanda wakamwambia katiba yao inasemaje. Hajatuambia kama sheria za Rwanda zinasemaje kuhusiana na hilo swala. Lakini sisi Tanzania sio nchi iliyozaliwa leo. Tanzania sio nchi kama ambavyo wameanza kuifanya akina Sirro kwamba ni nchi inayoenda kwa maelekezo na matamko. Tanzania ni nchi yenye katiba hii hapa, pamoja na ubovu wake. Katiba ya mwaka 77 pamoja na mapungufu yake na viraka vyake na ubovu wake, lakini ipo katiba. Sheria zetu pamoja na mapungufu yake, lakini tuna sheria. Sasa katiba inasema nini? Nataka angalau twende pamoja. Katiba inasema nini? Maana na sisi tusije tukasimama hapa tukaongea vitu ambavyo havina msingi wa katiba. Kwa ni muhimu na sisi tukaongea kwa misingi ya katiba ili tuweze kusema tunaongea nini. Ndugu zangu wanahabari, katiba hii hapa sio katiba ya Chadema, ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, ndio katiba iliyopo ambayo viongozi wote waliopo pamoja na Sirro wameapa kuilinda. Katiba inasema ibara ya 21, ibara ya 26, sorry, ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza inasema hivi: kila mtu ana wajibu wa kutii katiba hii na kufuata sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza inamuwajibisha kila mtu pamoja na Sirro kutii katiba hii na kufuata sheria. Hicho cha kwanza. Lakini ibara hiyo hiyo ya 26 ibara ndogo ya pili Inasema kila Mtanzania ana wajibu kwa kutumia taratibu zilizowekwa kuhakikisha katiba hii inahifadhiwa na kulindwa. Manake wewe kama Mtanzania, kama mimi, tuna wajibu wa kuhakikisha katiba hii inafuatwa na kila mmoja wetu. Na kwa maana hiyo ndio maana hata wewe ambao sio polisi unaruhusiwa na sheria. Ukikuta kuna mtu anavunja sheria, unaweza ukamkamata ukamkabidhi kwa polisi, kwa sababu una wajibu wa kuhakikisha sheria zinafuatwa, una wajibu wa kuhakikisha katiba hii inahifadhiwa. Hii ni katiba. Lakini nini kuhusu imani? Nini kuhusu imani? Kwa sababu Sirro anachosema kinakinzana na katiba hii. Matamanio ya Sirro anayosema amejifunza kutoka Rwanda, anataka sasa jeshi la polisi lianze kuingia misikitini, lianze kuingia kanisani, liweze kuandaa mitaala ya makanisa na misikiti wafundishe nini, ni kinyume na katiba. Katiba ibara gani? Ibara ya 19 ya katiba hii ambayo Sirro ameapa kuilinda na kuihifadhi, ibara ndogo ya 3 inasema hivi, katika kueneza dini au katika kuendesha ibada, majukumu hayo yatafanywa nje ya mamlaka ya kiserikali. Maana yake mamlaka ya kuendesha ibada, mamlaka ya kueneza dini hayataingiliwa na serikali. Ni katiba hii, ibara ya 19 ibara ndogo ya 2. Na ibara ya 3 inasema kuingilia uendeshaji wa dini maana yake kutavuruga umoja wa kitaifa, kutahatarisha maadili ya jamii na amani ya jamii. Maana yake Sirro anachokitangaza, anahatarisha umoja wa taifa, anavuruga imani ya nchi, amani ya nchi, na anavuruga maadili ya taifa, kwa sababu tunayo katiba inayotaka shughuli za dini zisiingiliwe na mamlaka ya utawala, kwa maana ya serikali. Sasa nitaka nijenge hoja yangu kwenye msingi wa katiba kwamba sio Sirro wala sio rais wala mtu yoyote mwenye mamlaka ya kuvunja katiba wala kuvunja sheria. Na ndugu zangu, niwaeleze uhalifu ni nini. Lazima tuelewane, uhalifu ni nini? Uhalifu wowote ule, makosa yoyote yanayoshitakika mahakamani ni makosa yanayokiuka sheria, ni makosa yanayokiuka katiba. Ukifanya kitendo chochote ambacho kinakiuka sheria zilizopo, ndo hicho kitendo kinaitwa kosa na kitendo hicho kinaitwa uhalifu. Sasa kama Sirro anayetegemewa kulinda na kusimamia sheria, maana kazi ya jeshi la polisi lazima tuelewane, kazi mojawapo ya msingi sana ya jeshi la polisi ni kusimamia utekelezaji wa sheria. Wakati kazi ya bunge ni kutunga sheria na kazi ya mahakama ni kutafsiri sheria, kazi ya polisi ni kuhakikisha sheria zinatekelezwa. Ndio kazi ya jeshi la polisi. Kwa sasa ukiwa na kamanda wa jeshi la polisi ambaye anavunja sheria, anajenga polisi ya namna gani? Ukiwa na mkuu wa jeshi la polisi ambaye hasimamii kutekelezwa kwa sheria, badala yake anavunja katiba, anajenga jeshi la polisi la namna gani? Sirro amejionyesha kwa muda wote kwamba ni kinara wa kuvunja sheria na ndo anaongoza jeshi la polisi kuvunja sheria. Nitawapa mfano. Juzi Chadema kupitia baraza la vijana waliandaa kongamano la katiba Musoma, na kongamano la katiba ni kwa mujibu wa katiba iliyopo kwamba watu wana uhuru wa kukusanyika, watu wana uhuru wa kutoa mawazo yao, watu wana uhuru wa kupokea taarifa kutoka ndani na nje ya nchi, watu wana uhuru wa kuweza kutoa maoni yao, uhuru wa maoni. Lakini vijana wameandaa ile kongamano, mimi nimekwenda kule kushiriki lile kongamano, lakini kongamano limezuiliwa na kamanda wa polisi wa mkoa, tena kwa kuleta majeshi yetu yote kwa kisingizio kwamba wanafanya usafi. Tulipomuuliza kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara, anatuambia ana maagizo kutoka juu. Manake maagizo ya kutoka juu ni kutoka kwa Sirro. Sasa sheria ya vyama vya siasa inasema wazi kabisa, imeandikwa nyeusi kwenye karatasi nyeupe, inaeleza namna ambavyo vyama vya siasa vinaweza kufanya mikutano yao ya nje kwa kutoa taarifa kwa kamanda wa polisi wa wilaya, ya ndani hatutoi taarifa kwa mtu yoyote, na hiyo ndio sheria. Lakini Sirro na jeshi lake wamekuwa wakivunja mikutano ya vyama vya siasa ya ndani, kamati kuu za vyama, makongamano, vikao vya kawaida, mafunzo, wanavunja kinyume na sheria, kinyume na sheria, na sheria ziko hapa. Sasa kama polisi wanavunja sheria, hawawi wahalifu? Kama wewe mwanahabari au mimi Kigaila nikivunja sheria na kamatwa kwamba ni mhalifu, kwa nini Sirro anayevunja sheria na jeshi lake la polisi wasiwe wahalifu namba moja? Na kama Sirro ni mhalifu kama mhalifu mwingine, kwa sababu anavunja katiba na anavunja sheria alizoapa kuzisimamia, kwa nini aendelee kuwa madarakani na analipwa kwa kodi za Watanzania? Watanzania tumepewa na katiba ibara ya 26 ibara ndogo ya pili kwamba tuna wajibu kuhakikisha kwamba sheria na katiba zinahifadhiwa na kulindwa. Sasa sisi tunataka kutoa wito kama chama, tunatoa wito kwa taasisi za vyombo vya habari mlioko hapa nyie, kwa taasisi za dini, kwa vyama vyote vya siasa, kwa mashirika yasiyo ya kiserikali na kwa Watanzania kwa ujumla, kwamba kwa pamoja tusimame ili kuweza kuhakikisha katiba na sheria zilizopo zinalindwa na watawala waliopo. Cha kwanza. Cha pili, tunatoa wito kwa vyombo vya habari, vyama vya siasa, mashirika na taasisi za dini, mashirika yasiyo ya kiserikali. Wito wetu ni kwamba tusimame pamoja kuwataka mamlaka ya uteuzi wa IGP Sirro aondolewe kwenye IGP kwa sababu anaharibu jeshi la polisi, anafanya jeshi la polisi kiwe chombo cha kuvunja sheria badala ya kulinda sheria. Na kama hawa mamlaka ya uteuzi wa Sirro wataona vema Sirro aendelee kuwepo akivunja sheria, akiongoza jeshi la polisi kuvunja sheria huku akilipwa kodi za Watanzania, sisi tutatangaza mgogoro na Sirro na tutatangaza mgogoro na wao, kwa sababu watakuwa wanasaidia kuvunja katiba, wanasaidia kuvunja sheria, kitu ambacho kimekatazwa na Watanzania. Tumepewa mamlaka ya kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu kwa pamoja anahifadhi na kulinda sheria. Kwa niwaombe Watanzania wote kabisa, vyama vya siasa, taasisi za dini, Watanzania mmoja mmoja, mashirika yasiyo ya kiserikali na vyombo vya habari. Tulisema toka wakati ule wa ukuta, tuliwaambia Na tukawapa mfano wa mchungaji Niemöller wa Ujerumani wakati wa Hitler. Tuliwaambia kulikuwa na mchungaji ambaye aliandika baadaye, alisema wakati mkono wa chuma wa Hitler unashughulika na viongozi wa siasa wakiwekwa magerezani, wakiuawa na watoto wao wanabaki mayatima barabarani, yeye kama mchungaji hakusema kitu, kwa sababu alijua yeye sio kiongozi wa siasa, yeye ni kiongozi wa dini, haya mambo hayatamhusu. Anasema mkono wa Hitler uliponyooka baada ya kumaliza viongozi wa siasa ukaanza kushughulika na vyombo vya habari, yeye alitembea kifua mbele akijua kwamba yeye sio mwandishi wa habari, yeye ni mchungaji wa kanisa. Lakini anasema siku alipokamatwa yeye kulikuwa hakuna aliyekuwa akimsemea. Sasa na sisi wa Tanzania kwa makundi yetu na mmoja mmoja tusinyamazie uhalifu unaofanywa bila kujali unafanywa na mtu ana cheo gani. Uhalifu ni uhalifu, kuvunja sheria ni kuvunja sheria. Uhalifu unaofanywa na jeshi la polisi kwa kiburi kabisa, tukiuacha uendelee, hakuna aliye salama. Sirro ana kiburi sana, kwa sababu anapingana hata na rais ambaye amemteua. Rais anasema IGP, matumizi ya nguvu kwa jeshi la polisi yamezidi. Mtuhumiwa kufa mikononi mwa polisi ni kitendo cha aibu kwa serikali. Sirro anasema hii ni double standard. Anasema ni double standard kwamba inakuwaje polisi wakipigwa risasi hakuna anayewatetea, lakini watu wakifa ndo watu wanasema. Kwa hiyo kwa akili ya Sirro anataka kufananisha swala la Hamza kupiga risasi polisi pale barabarani, anataka alifananishe na swala la polisi kuua mtuhumiwa kituoni. Jeshi la polisi lina wajibu, hata kama askari watapigwa risasi na majambazi barabarani, lakini haiwapi uhalali polisi kuua mtuhumiwa ambaye wameshamkamata tayari. Polisi wakiua mtu anayerushiana nao risasi kama Hamza, hakuna anayewalaumu. Lakini polisi wakimuua mtu ambaye wameshamkamata yuko kituoni, huo ni uhalifu kama uhalifu mwingine, na wanatakiwa kushtakiwa kwa kosa la mauaji kama wauaji wengine, kwa sababu polisi kisheria hawana mamlaka ya kuua mtu aliyekwishamkamata. Wanaweza kumpiga risasi wakati wanaokoa maisha yao kama ana silaha na anadhuru maisha yao, lakini hawaruhusiwi na sheria kumuua mtu waliyekwishamkamata. Lakini Sirro anapingana, anataka kuhalalisha mauaji polisi wanayefanya kituoni, anahalalisha kwa risasi ambazo polisi wanarushiwa barabarani. IGP wa namna hiyo hawezi kujenga jeshi la polisi lenye weledi, hawezi kujenga jeshi la polisi litakaofuata sheria, atajenga jeshi la polisi la mauaji. Na ndio maana jeshi la polisi la Tanzania kwa kipindi cha Sirro limekithiri katika kubambikizia watu kesi wasio na hatia, lakini linaua watu wakiwa kwenye vituo vya polisi, kwa sababu Sirro ndicho anachowatuma. Hatuwezi kukubali mtu wa namna hii akaendelea kuendesha jeshi letu la polisi ambalo linategemewa lilinde usalama wa raia na mali zao. Huyu mtu hawezi kustahili kulipwa mshahara kwa kodi za Watanzania. Huyu mtu anastahili kuwa mahabusu ya polisi akisubiri mashtaka. Hawezi kuwa IGP wa polisi. Hasa waliyemteua kama wanadhani ni sawa Watanzania, kwa sababu ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema chimbuko la mamlaka ya nchi ni Watanzania wenyewe. Sisi Watanzania wenye nchi yetu, wenye mamlaka yetu, tuwaambie watawala, huyu IGP kama wanadhani anaweza kufanya kazi, kama wanaona lazima aendelee kufanya kazi.